Na leo ninaendelea kujenga kwenye kichwa kimoja, lakini kina ufunuo tofauti tofauti. Tunazungumza juu ya kipimo cha imani, na leo kichwa ni hicho hicho, kipimo cha imani. Lakini nitaangalia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza ni kuwa na taarifa muhimu. Taarifa muhimu. Cha pili ni kutambua mlango sahihi wa majibu yako. Ni kutambua mlango sahihi wa majibu yako. Na tatu, upendo uliofichwa kwenye ukatili. Na nne, kama tutamuda utaruhusu, ni kushinda mazingira ya jibu lako. Kushinda mazingira ya jibu lako. Moja kwa moja tuende maandiko, kitabu cha Mwanzo sura ya 42. Anza mstari wa 6 mpaka wa 9.
Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali. Akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi?
Zingatia mstari ule wa 7. Yusufu akawatambua ndugu zake, lakini akajifanya hawajui. Halafu akasema nao kwa maneno makali. Zingatia hiyo. Ruka kwa kuokoa muda, nenda mstari wa 17.
Akawatia wote gerezani siku tatu. Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu.
Inatosha huyu mstari mmoja. Nenda mstari wa 22 mpaka 25.
Rubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana? Wala mkusikia. Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala wakujua ya kwamba Yusufu anawasikia, kwa sababu alikuwapo mkalimani kati yao. Akajitenga nao akalia. Kisha akawarudia na kusema nao, akamtoa Simeon miongoni mwao,
Zingatia, akajitenga, akalia. Akamtoa Simoni, kamfanyaje?
akamfunga mbele ya macho yao.
Nia ya Yusufu, tuone mstari wa 25, ndio nia haswa.
Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vyao nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake, na kuwapa chakula cha njiani ndugu zake Yusufu.
Asante sana. Kuna mistari ambayo tumejenga somo la ile imani, kipimo cha imani, ni lazima tuiguse tena, lakini muda hautatosha sana kusoma. Ni kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 22 hadi 28. Ni mistari mingi kidogo. Tunaongea kipimo. Kipimo unaangalia kulinganisha ni kiwango gani unacho na kinaweza kutimia nini, kupata nini. Hapa kwa huyu mwanamke, Biblia inasema mwanamke Akamuona Yesu, akapaza sauti akamwambia, Mwana wa Daudi, Bwana wa Daudi, ni rehemu, ni rehemu mwana wa Daudi, mwanangu yuko katika hali ya kupagawa na mapepo sana. Yesu hakumjibu neno. Wanafunzi wakamwambia, achana naye, maana anapiga kelele nyuma yetu. Yule mwanamke akamwenda akadondoka akamsujudia. Yesu akasema, sikutumwa kwako, nimetumwa kwa taifa la Israeli. Halafu mwanamke akamsihi, naomba msaada. Akaambiwa kwamba sitoi chakula niwape mbwa, lakini akasema hata mbwa hula katika makombo yadondokayo chini ya meza za mabwana zao. Yesu akasema, mama, imani yako ni kubwa, iwe kama unavyotaka. Na mtoto wake akapona saa ile ile. Nataka tuangalie mambo hayo niliyokutangulizia. Kwanza, nia ya Yesu tunaiona kwenye itikio lake la kumpa haja yake, na nia ya Yusufu tunaiona katika kuwapatia chakula cha kuwatosha na kuwapa pesa katika kila mmoja na chakula cha jioni cha njiani. Hizo ni nia ambazo zimefichwa kwenye matendo yaliyoonekana yana ukatili, ni matendo yaliyoonekana hayana upendo wala huruma. Na ndipo sasa nataka ujue, si kila wakati mambo yako au unapokuwa mbele za mtu fulani hakaonekana ni kama hajali sana wala hazingatii. Si kila wakati ana chuki na wewe, si kila wakati hakupendi. Kuna wakati mwingine kuna vipimo ambao vinatengenezwa kuona ukweli uliofichwa ndani ya mtu. Unapotoa subira kidogo na kukawia kawia, unaugundua uhalisia wa mtu. Wakati mwingine watu husema uzalendo umenishinda, wanaanza kuwa wakali, wanaanza kuwa na dharau, wanaanza kuwa na kiburi. Lakini ukiwapa haraka haraka kiburi chao hutakiona. Ukiwapa haraka haraka yale mambo yaliyofichika ndani hutayaona. Kwa hiyo hata kama una nia nzuri ya kumtendea mtu, wakati mwingine unajifanya utaki, unajifanya humpi, lakini utagundua jinsi ambavyo ataanza kuonekana. Sasa lazima ujue mambo muhimu. Nimesema imani ni nini? Imani ni kukubali moyoni na kuamua akilini na kutenda katika mwili. Na wale wachungaji wa makanisa ya nyumbani muwe makini, maana ni kama nasisitiza ufunuo wa somo la Jumapili na nikiwasaidia jinsi ya kukazia somo hili ili maisha ya watu yageuke. Hatuhubiri tu watu wasikie ujumbe mzuri, tunataka watu wapate nini lengo la Mungu kutupa ujumbe huu, ili tuanze kutembea kwenye mpango uliokusudiwa, halafu Mungu aweze kuachilia mibaraka yake. Na hii nataka tujue imani kipimo chake ni kwamba lazima, kitu cha kwanza, uwe na taarifa muhimu. Taarifa muhimu. Kuna mtumishi mmoja maarufu Kenneth Hagin akasema mstari huu vizuri sana, akasema imani huanzia mahali ambapo mapenzi ya Mungu yamejulikana kuhusu eneo hilo. Imani yako itakuwa na nguvu tu ikiwa kile unachokitaka umegundua nini Mungu anataka, ndipo utakomaa hata kama akichelewa. Lakini usipojua, imani yako haina pa kushikilia. Mwanamke tunaona alianza kitu cha kuonyesha taarifa ya kwanza, taarifa muhimu, alimjua Yesu. Hakuokoka, lakini alimjua Yesu. Ndio wanasema ya kwamba Bwana Mwana wa Daudi. Neno hilo mwana wa Daudi, alikwisha jua huyu ni nani, na alijua kusudio nini unaposema mwana wa Daudi, urithi wa kiti cha Daudi ni nini maana yake, na alijua nini ambacho Daudi aliahidiwa na kile ambacho Mariamu aliambiwa na malaika ya kwamba utapata mimba na huyu atakayezaliwa ataketi kwenye kiti cha baba yake Daudi, ambayo ufalme wake uko mabegani, ni Mungu wa milele. Iliandikwa ni Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu. Maana yake huyu mfalme ambaye anakuja kuwa kijana na mtoto wa uzao wa Daudi, yeye atakuwa si tu mfalme, atakuwa tu si uzao, ni Mungu wa milele. Alijua hilo, na kwa sababu ya taarifa hiyo imani yake ilipanda juu. Alijua huyu aliye mbele yangu ndiye mwenye majibu yote, ndiye mwenye msaada wote. Imani huanzia pale ambapo mapenzi ya Mungu umejua kuhusu jambo fulani, na ukijua hivyo ndipo unaanza kuitumia akili na kuamua ya kwamba nimeamua mpango wangu, nimeamua msaada wangu utatoka kwa pale pale, ndipo nitapata msaada. Ukitambua pale ambapo ndipo pana majibu, ndipo utaanza kuelekea hapo. Jambo la pili, lazima ujue mlango wa majibu yako. Mwanamke alijua ya kwamba hana sifa, hana haki. Alijua kwamba nahitaji rehema. Alijua mlango wangu, ufunguo wangu hapa ni rehema, maana yake ni huruma. Hivyo naenda kwa kigezo. Akaangalia milango ni mingi, kuna milango ya majibu mingi, milango mingine ni ya haki, milango mingine ni ya nguvu zako. Maana yake ukiingia hotelini unakwenda na pesa yako, unasema wewe mhudumu, lete supu hapa, lete chapati hapa, maana unajua kibali cha majibu ni pesa yako. Lakini mwanafamilia akiingia kwenye nyumba anasema, jamani, chakula mmeshakula, je, cha kwangu kiko wapi? Anajua lazima share yangu ipo. Huyo anaongea akitumia haki ya kifamilia, akijua siwezi kuachwa bila chakula. Lakini mpita njia akija hapo akigonga geti, atajua anahitaji huruma. Rehema maana yake ni huruma. Atasema mimi ninapita mapito magumu, nina njaa, tafadhali kama kuna chochote humu ndani nisaidieni. Kwa mwanamke alijua ufunguo, alijua mlango ya kwamba ni huruma tu, na ndio maana hakusumbuliwa wakati alipoambiwa na Yesu, sikutumwa kwako ila kwa mwana wa Israeli. Alishalijua hilo. Hakusumbuka alipoambiwa wewe ni mbwa, alishalijua hilo. Alijua mlango wake ni mgumu kidogo, lakini anatakiwa aweze kutembea nao hivyo hivyo. Lakini kipengele hicho cha tatu tunamuona Yesu aliye na upendo, aliye nataka kutoa majibu, akionyesha ukatili wa kutomjibu chochote, ni kama hamjali. Nataka nikwambie, wakati unaomba Mungu hajajibu wala hajatikisika, unadhani ni kama amekukataa, ni kama hakujali, ni kama amekuwa katili. Umefunga na kuomba, umemtafuta Mungu, umetoa na sadaka, lakini unaona kwamba mambo hayajabadilika, amenyamaza kimya. Nataka nikwambie, hanyamazi tu bure. Tunaenda kwa Yusufu pale. Yusufu anatufunulia siri moja ya ajabu sana, maana ndugu zake walipokuja, ndugu zake walipotokea, wakakuta yeye ndiye mwenye amri ya kugawa chakula nchi nzima, ni yeye na ni ndugu yao. Hebu piga picha, unaenda kutafuta msaada na ndugu yako ndiye mwamuzi wa kutoa misaada, lakini hujamtambua na yeye amekutambua. Maandiko inasema Yusufu akawatambua, lakini wao hawakumtambua, na akajifanya ya Kwamba hawajui. Akaongea nao kwa maneno makali, na ndio nakwambia upendo uliofichwa kwenye ukatili ni kama anakupenda lakini hakuonyeshi anakupenda, ni kama ana shauku lakini haonyeshi ile shauku, ni kama anataka kusaidia haraka haraka lakini anazuia ile hali yake ya nje. Hali yake ya nje ni tofauti na ya ndani. Ya nje inaonekana ni kama anakutendea ukatili, moyoni anaona nina furaha, maana nina majibu ya kuwapa chakula hawa. Wakati tunamlilia Mungu, wakati mwingine amenyamaza, lakini anatufurahia ya kwamba tumemtafuta yeye, tumetambua msaada wetu unatoka kwake peke yake. Hata kama akisema akikaakaa kidogo, akichelewa chelewa, ni kupima moyo wako, ni kwamba kweli wewe unaamini majibu unataka nikupe mimi, huna njia mbadala kweli, huna option wewe. Kwa hiyo anangoja ngoja kidogo aone kama ulijaribisha. Watu wengi wanamtafuta Mungu wakiwa na njia mbadala. Watu wengi wanamtafuta Mungu wakijua akikawia ataenda wapi. Hivyo Mungu subiri subiri. Yusufu akafanya ukatili, akaweka gerezani, akawaambia wapelelezi, tazama mtu anayekupenda, tazama mtu anayekujali, tazama mtu anayekuthamini, anapojizuia mpaka anakuingiza gerezani, huku moyo wake unalia, huku moyo wake anaumia, anaanta unaenda gerezani, huku moyoni anaumia, huku moyoni analia. Wakati mwingine Mungu hutuacha tuingie njia ngumu, njia ya mateso, lakini moyoni anaumia, moyoni anajua nataka kumtendea jema mwanangu. Siku tatu gerezani, huo ni ukatili wa aina gani? Yusufu, hujui hawa ni ndugu zako. Siku tatu gerezani. Alipomtoa gerezani akawaambia ya kwamba nakupeni siku mrudi, lakini ndugu yenu lazima akae gerezani. Mstari wa 24 maandiko inasema Yusufu akasikiliza mazungumzo yao, akasikiliza wakianza kukumbuka maisha yao, vile walitenda vibaya, wakijilaumu laumu. Hawakujua mbele yao ndiye Yusufu, mbele yao ndio ndugu yao. Oh, watu wangejua ndugu yetu ndiye huyu. Yusufu aliguswa na hali ya ndani, akasema ni kweli, sitaki wagundue nilicho nacho ndani, sitaki wauone upendo huu haraka haraka, sitaki waone nia yangu haraka haraka. Akajiepusha mapema haraka, akaenda kalia sana, akalia akasema, Mungu umenipa jaribu, mbona ninaotesa ndugu zangu, mbona najizuia, natamani niwakumbatie. Mungu akamwambia usifanye haraka. Nataka nikwambie Mungu hana haraka, hana haraka, lakini uwe na hakika anakupenda, uwe na hakika anakujali, uwe na hakika atakujibu, uwe na hakika atakutendea, uwe na hakika atakujibu. Ndipo pamoja na kulia, aliporudi akachukua Simeoni, weka gerezani, weka gerezani, weka gerezani. Mstari 25 akawajaza na vyakula, akawapa na vyakula vyako njiani, na akawarudishia pesa zao. Hiyo ndiyo kweli iliyokuwa ndani ya Yusufu, na hiyo ndiyo kweli iliyo kwa Mungu. Ukivumilia, mwanamke aligundua ya kwamba afanye matendo gani. Tunaenda kuangalia mazingira yaliyozunguka majibu ya mwanamke. Wale watu waliosema na Yesu walimjua mwanamke huyu ni muombaji, walijua anamuita Bwana, walijua anafunga na kuomba. Mwanzoni walinyamaza, lakini walipochunguza wakagundua hajajibiwa, mambo aliyoomba hajapata. Wakapata usemi, wakapata sababu, ndipo wakaanza kuongea, wakasema achana naye. Unaweza ukawa unamuomba Bwana ili ufaulu mitihani, lakini unapata ufaulu mdogo. Wasioomba wanapata ufaulu mkubwa. Inawezekana unamtafuta Mungu kwa ajili ya mambo fulani, mambo yako bado hayajaenda vizuri. Wasioomba Wanageuka wanasema, kila siku natusumbua, naenda kwa maombi, kila siku tukikwambia tunywe soda, unasema nimefunga, nataka biashara istawi, nataka ndoa yangu iwe nzuri, nataka watu wangu wafanikiwe, lakini tuwaona mwanao fulani anavuta bangi, lakini tuwaona binti yako fulani ni kama ni wa ajabu, tunaona biashara zako ni kama zinaenda chini. Wanaanza kuongea, wanasema sisi hatukuomba, lakini mambo yetu ni mazuri. Mimi nimesoma, niko na digrii yangu, nimeapply, nimepata ajira. Wewe na maombi ya kufunga, umepeleka na mbegu kanisani, maombi ni mengi sana, lakini ajira imepita hivi hivi. Hukuchaguliwa ualimu, hukuchaguliwa uhasibu, hukuchaguliwa udaktari, umebaki na vyeti. Unajiuliza, mbona hawa wanaongea? Mazingira yataongea. Lazima ujue mazingira yasiibe jibu lako. Acha waongee, acha waongee, lakini weka moyo wako kwenye jibu lako. Mwanamke hakuwajibu, akaenda akaanguka kwa Yesu, akaonyesha unyenyekevu. Tabia yake haikubadilika, haikuika. Maana unasema kwamba ukiona hakusaidii ndio unasema uzalendo unakutoka, unaanza kumjibu ovyo ovyo. Mtu mwenyewe nilifikiri maana, kumbe ovyo. Mtu mwenyewe hana msaada wowote. Heshima unapunguza, heshima unaiondoa kwa huyu mtu. Wako watu wakichelewa kusaidiwa wanakuja wanyenyekevu, lakini baadaye wanabadilika, wanaonyesha uhalisia. Mungu akikawia unaonyesha uhalisia wako, na ndio anasema ndio hiyo nilikuwa natafuta kuiona hiyo dharau uliificha hiyo, uliificha hiyo kiburi, lakini ni kwa kuchelewa sasa hata uniheshimu, sasa hata unithamini, sasa hata unioni mimi ni wa maana. Kuna mambo mengine wapendwa, watu waliotuzunguka ambao majibu yako hapo hapo, wanaongea tena ni mambo ya kweli, waliongea ukweli. Huyu mwanamke hajajibiwa, ni ukweli. Mtu anaweza kusema huyu jamani ni mtu mgonjwa gonjwa tu, ni ukweli. Usimkasirikie mtu anayeongea ukweli. Anaweza kusema huyu mtu jamani, maisha yake ni ya taabu, na ukweli anaongea ni una taabu. Ni vile anaongeaje. Anaweza akaongea kwa lugha nzuri yenye nia nzuri au mbaya. Anaongea kufunua udhaifu wako ili wanaokusikia wasikuheshimu, wakupuuze, wakuone wewe huna maana. Lakini anaweza kuongea kwa watu ili wakusaidie, ili wawe makini na wewe, wajue udhaifu wako ili wakusaidie. Lakini wengine wataongea ili wakuungue zaidi. Kwa hiyo usishindane na mtu anayeongea ukweli. Inawezekana anasema huyu kaka, huyu dada hajaolewa, maisha yake anaomba hajapata mume, hivyo ni akakuongea ni ukweli, hujaolewa. Kwa nini umchukie? Mwache tu. Pengine wanakubeza, waache tu. Pengine wanakusema vibaya, wanatumia ukweli kukusema vibaya, waache tu. Wanasema ukweli, lakini wanaingiza namna mbaya kwao. Ndivyo mwanamke hakujali, ndio akaonyesha unyenyekevu, akasujudia Yesu, akaitwa majina yote. Yesu akasema, mwanangu, nilipima moyo wako, imani yako nimeipima, nimeipima, nimeipima. Sasa hauzuiliwi tena. Sasa pokea unachotaka. Nataka nitangaze leo kwa mtu ambaye hatakatishwa tamaa, mtu ambaye atajua taarifa muhimu juu ya Mungu unayemwamini. Utaelewa mlango wako ni mlango wa huruma, ni mlango wa haki, ni mlango wa kudai mimi ni kichwa si mkia, mimi ni tajiri si maskini, mimi ni mzima. Hiyo ni lango la haki, ni lango la haki. Lakini kuna lango lingine unaangalia, hapa sina sifa za kutosha. Unaligeukia lango la huruma. Unajua maisha yako hayajakaa vizuri, maisha yako hayajakaa sawa sawa. Unasema nikienda kwenye lango la haki nitakwama, sipati. Unaligeukia lango la huruma. E Bwana nihurumie, e Bwana nirehemu, unisaidie, kwa sababu lango la huruma haliangalii haki zote. Hata kama umepungua, anaangalia moyo wako ulivyonyenyekea, unajua msaada ni wewe. Nataka leo ukapime imani yako. Je, una taarifa muhimu Kuna taarifa muhimu kuhusu Yesu ambayo inakufanya imani yako ishikwe hapo. Taarifa kuhusu Yusufu hawakujua, lakini Mungu mwenyewe, Yusufu mwenyewe alishapanga kuwasaidia. Mungu mwenyewe ameshapanga kukusaidia. Yesu alishaamua atakusaidia. Alikuwa ni kukupima tu, ni kipimo tu, lakini moyo wake, upendo wake ulionyeshwa kwenye ukatili, ulionyeshwa kwenye kutojibu haraka, ulionyeshwa kwenye kusema huna sifa, ulionyeshwa kwenye kusema wewe ni mbwa. Haidhuru, Yesu ana nia nzuri. Haidhuru, Mungu ana upendo, atakupa tu. Upokee leo. Bwana ajibu mambo yako. Nasema iwe kwako kama unavyoamini, iwe kwako kama unavyoamini. Asubuhi ya leo na kufungashia magunia ya vyakula kutoka kwa Yusufu, Yesu Kristo. Yesu ni Yusufu wetu, ametangulia mbele za Baba, anatazama maisha yetu. Hata kama tulimtenda dhambi, tulimtenda mabaya, wale watu walimtenda Yusufu, lakini wakiwa kirehemu, oh, Yesu anasema niko Baba, wasaidie, wameniamini, wajalie, wapewe. Pokea magunia yako, pokea majibu yako, pokea msaada wako na pesa za njiani. Njiani ni hapa duniani, kabla hujaondoka duniani, hapo ni njiani. Njiani ni duniani mpaka utaingia mbinguni. Kwa hiyo mahitaji ya duniani, pokea mahitaji ya duniani yote upewe. Chakula cha njiani ni pesa za duniani, ni mali za duniani, ni nyumba za duniani, ni elimu ya duniani, ni mume duniani, ni mke duniani, ni watoto duniani. Upewe chakula cha njiani, upewe chakula cha njiani. Simama uite jina la Bwana, simama utambue mlango wako, hebu uelekee mlango wako. Sijui ni mlango wa haki, sijui ni mlango wa huruma, sijui ni mlango wa haki. Oh, nataka wewe unanifuatilia popote pale ulipo, Mungu anakupenda hata kama alinyamaza. Mungu anajua atakupa, hajakunyima. Mazingira yanakuvunja moyo, mazingira yanakuvunja moyo. Kataa kuvunjika moyo, kataa kuvunjika moyo, kataa kuvunjika moyo. Endelea kumngoja Bwana, endelea kumwamini Bwana, endelea kumwamini Bwana. Usikwazike na majina wanaokutaja watu, usikwazike na majina wanaokutaja watu na kutabiria. Bwana anakupenda, Bwana anajibu. Iwe kwako kama unavyotaka, iwe kwako kama unavyotaka. Endelea na maombi sasa, tuliyeko hapa na wewe kule, endelea na maombi. Baba, asante kwa jina la Yesu. Ndivyo tunaamini. Taarifa muhimu ni kwamba Yesu mwana wa Daudi ulikuja duniani kwa ajili ya dhambi zangu, kwa ajili ya hatima yangu. Ulichukua masikini ukanipa utajiri, ukachukua magonjwa ukanipa afya, ukachukua kila uovu ukanipa haki yako. Leo Baba, taarifa muhimu, ninainua imani kuamini jina la Yesu na kuamini Bwana ni wewe msaada wangu. Kila aliyeko hapa ananifuatilia anatamani Baba ukamuonekanie, si kwa haki yake, lakini kwa huruma zako. Tunainua macho yetu, tunatazama juu mbinguni. Msaada wetu unatoka wapi? Msaada wetu unatoka kwako Baba uliyeziumba mbingu na nchi. Wewe ndio msaada wetu, Mungu usiyesinzia, utuokoae. Muokoe mwanamke yule, muokoe mwanamume yule, mvushe kwenye jaribu lake, mpiganie kwenye afya yake, pigania familia yake, pigania uchumi wake, pigania watoto wake. Bwana, angalia maumivu anayoyapita, lakini naona wewe ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa upendo. Naomba mushukie kwa upendo wako, naomba mushukie kwa upendo wako kwa kitambo fulani, Tumepita kwenye magereza, tumepita kwenye magonjwa, tumepita kwenye umasikini, tumepita kwenye kupungukiwa. Hayo ni magereza. Umetuacha tumekaa kidogo, lakini nia yako si kutuacha tukae gerezani. Ni siku tatu tu ndio Yesu ulikaa kaburini, ni siku tatu tu ukafufuka. Na tamka ufufuo, ni ufufuo, utoke kwenye gereza lako. Ni siku ya tatu yako, ni siku ya tatu yako, utoke kwenye gereza. Yesu alitoka kaburini, ni siku ya tatu. Wale watu wa Israeli walitoka gerezani siku ya tatu. Ni utoke kwenye hiyo shida, utoke kwenye hiyo shida, utoke kwenye hiyo shida. Oh, Yusufu akasema wape chakula, wape chakula. Natangaza Yesu anasema upewe chakula, upewe majibu, upewe msaada. Pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu. Umepewa, umepewa, umepewa. Pokea sasa, miliki sasa. Mwanamke alikuja akipiga kelele, alikuja akidhihakiwa, akisemwasemwa vibaya, akaondoka anacheka, akaondoka ana furaha. Ndivyo inavyokuwa. Unaanza vibaya, unamaliza vizuri. Unaanza kwa kukebehiwa, kwa kudharauliwa, kwa kusimangwa, lakini waliokusimanga watakuona wewe ndio wa maana kwenye kizazi hiki. Wewe ndio msaada, maana wewe umepita ukajaribiwa, imani yako imepimwa ikapimika, imani yako imejaribiwa ikapimwa na ikakubalika ya kwamba wewe una imani ya kweli. Imani ni kukubali moyoni na kuamua kwenye akili yako na kutenda mwilini. Amua mpendwa, unachoamini twataka tuone. Mnaonisikiliza mlioko eneo la Maramba Mawili, kata ya Musigani, wilaya ya Ubungo, imani yako itaonekana toka kitandani asubuhi na mapema. Pokea imani ya matendo, uje kwenye kanisa la Uzima katika Neno, tuwe na maombi ya pamoja. Hiyo ndiyo matendo ya maamuzi. Maamuzi yako yanakuweka kitandani, maamuzi yako yamekufanya uvute shuka, maamuzi yako yamekuruhusu ukae na usingizi, ndio utabaki hivyo hivyo. Toka hapo bana. Tunapoamini tunaenda safari za mbali, tunaenda hata India, tunaenda kwenye mahospitali, tunatumia gharama. Hicho ndio kipimo cha imani kwenye hospitali hiyo. Kama unaamini hospitali na majibu, tunalipa pesa, tunaenda mbali, tunasafiri India, tunaenda Uingereza, tunaenda South Africa, tunaenda Marekani kutetea afya zetu. Wewe ndiyo maana umebaki hivyo, kwani unadharau majibu ya Bwana, unabaki nyumbani. Usijue ya kwamba ukija hapa ndiyo majibu yako. Kuna mtu ananitazama yuko pale Kenya, chukua ndege njoo. Yuko mtu Nigeria, yuko mtu kule London, yuko mtu kule South Africa, yuko mtu Marekani. Mungu hatadharau imani yako. Chukua ndege njoo Tanzania. Kanisa la Uzima katika Neno limebeba majibu yako. Utashuka tu airport ya Dar es Salaam, utapokea muujiza kabla hujafika kanisani. Na kuambia ile imani yako ndiyo inakupa majibu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Bwana akupe sawa sawa na unavyotaka, iwe kwako, iwe kwako, katika jina la Yesu, sema amen. Chukua sadaka yako tunapoenda kumaliza. Tunaenda kutoa sadaka. Baba, tunakushukuru kwa Ajili ya kiwango cha imani. Kila mtu hapa anaona si ukatili, kumbe kuna upendo. Hujachelewa tu, lakini utajibu, umejibu. Naomba Baba leo kila atokaye hapa ajue kile anakisubiri hujamnyima na amepokea, ila kwenye mikono akijafika, ila tayari umeshampa. Sasa sadaka anayoitoa na ibariki, na ibariki, iwe kumbukumbu leo ya kwamba siku kama hii ulimjaza magunia ya majibu, ulimjaza haja zake kwa nguvu ya damu na jina la Yesu, sema amen. Karibuni tutoe na Mungu awabariki.